Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Lakini pia mmefika katika soko letu la Bonanza, mmeona banda letu kubwa lenye upana wa mita 20 kwa 60. Tumejenga pale ili huduma ya watu wa mboga mboga ipatikane. Pia imefika maeneo yanayouzia samaki, mabanda ya samaki. Tumejenga jengo kubwa la samaki japo hatujalimalizia, lakini pia tumepaua chini yake pembeni mwa lile linahitaji tu kupauliwa na hela tumeshapewa tayari. Hii yote ni jitihada ya maono na kushauriwa na serikali ya Mama Samia.
Kwa majina yangu naitwa Hamisi Ramadhani Shabani, ni makamu mwenyekiti wa soko hili la Bonanza. Kwa sehemu kubwa ningependa tuishukuru serikali yetu pamoja na mheshimiwa mbunge pamoja na mheshimiwa diwani kwa namna wanavyolipigania kuhakikisha tunapata maendeleo. Kama mnavyoona katika soko letu tuna mapaa mawili, kuna paa la mboga mboga, lakini pia kuna paa la samaki. Kwa asilimia kubwa haya mapaa hayakuwepo kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunasema sisi kwetu tunashukuru kwa sababu ni sehemu ya maendeleo, lakini pia tunashukuru kwa kuhakikisha wao wanatupatia maendeleo. Tuna mapaa mazuri kabisa na ya kisasa kama mnavyoyaona. Tunaishukuru halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kuunga mkono, lakini pia tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa nguvu kubwa anayoionyesha ndani ya soko letu, lakini pia mheshimiwa diwani hatuachi nyuma, kila hatua tuko naye kwa kweli. Ningependa kupongeza hii serikali ya Mama Samia, kwa kweli inafanya kazi na inatimiza ile dhamira ya wananchi, kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo, wananchi wanahitaji kufanya biashara zao katika mazingira mazuri, wanahitaji kukaa katika mazingira mazuri. Kama mnavyoona soko letu lina hivyo vitu. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, japo umaliziaji bado, lakini tunaiomba serikali iongeze nguvu ili tuweze kumaliza kwa haraka, wafanyabiashara wanaofanya biashara zao katika mazingira ya dharura ili warudi katika banda hili sasa, ili tuweze kuneemeka kwa pamoja, ili waweze kufanya biashara zao katika mazingira yaliyokuwa mazuri.
Kwa jina naitwa Omar Ali Abdallah, ni mkazi wa maeneo haya ya Chamwino na ni kiongozi wa dini. Kikubwa sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wake, watendaji wake kwa kutuboreshea soko letu hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na diwani wetu pia, mwenyekiti wa mtaa, viongozi wa serikali. Kwa kweli soko linaonekana linapendeza kabisa na hakuna cha kuwalipa hawa isipokuwa ni kuwaombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Mama yetu pia aendelee kuwepo na kutenda kazi kama tunavyoona hapa. Wakazi wa Chamwino safari hii tutatekeleza majukumu yetu kiuhakika kwa sababu ya kupata soko kama hili. Kina mama huku pembeni sasa hivi katika adha ya mvua, jua, hii adha itakuwa kwa kweli imeondoka. Kwa hiyo hapa hakuna jambo lingine zaidi ya kuishukuru tu serikali yetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na watendaji wake, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa kweli sisi tumefarijika wakazi wa Chamwino na tunafurahia soko letu la Bonanza.
Isaka Petro ni mjasiriamali upande wa soko letu hili la Bonanza. Kwa kweli tunashukuru sana uongozi wa jiji, tunawashukuru sana viongozi wa jiji wote kwa kutuunga mkono, na tunamshukuru mheshimiwa wetu Mavunde kwa kutupa sapoti ya kutengeneza hili soko. Na vile vile na kuna soko lingine pale la samaki nalo linahitaji kupaua. Tungeiomba serikali yetu ya halmashauri ya jiji letu la Dodoma watupaulie na soko lile. Kwa kweli kwa miundombinu inavyoendelea katika soko letu ninaona inafurahisha kwa sababu miradi inazidi kuinuka, maana haififii. Miradi yetu inazidi kuinuka. Kila itwapo leo mradi unainuka. Maana tunashukuru sana kwa uongozi wetu unavyofanya. Bali waendelee kutuongezea juhudi kumalizia masoko ambayo yapo hapa.